Tumekwenda naye mara nyingi daktari huyu wa kuwasaidia mahujaji. Sasa tusikilize wasifu wake inshallah. Pole sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si rahisi kumweleza mtu kama Tamimu katika mazingira haya. Dr. Bushiri Tamimu, ikutoshe tu kuwa hapa Shadhili ilikuwa moja ya anwani zake, na anwani nyingine ni nyumbani kwake na hospitali ya Muhimbili.
Bashir Saleh.
Dr. Tamimu kwa kigezo chochote alikuwa daktari mwenye elimu ya juu, lakini anaweza akakupita hapo na usijue kama kapita mtu. Dr. Tamimu alikuwa mtu mwema, mtu asiye na majigambo, mtu ambaye naamini hapa hakuna ambaye alikuwa na shida ya maradhi hakupita mikononi mwake. Dr. Tamimu mimi nimejuana naye miaka mingi na wengi wamemjua Dr. Tamimu miaka mingi. Dr. Tamimu alikuwa yeye shida za nduguze anawajua na sowajua, ndiyo shida yake yeye. Nilipokuwa naandika wasifu wake taazia, nilikuwa kila nikimwona katika shughuli Tamimu nikampiga picha na nyingine nikampelekea. Nikajiuliza niweke picha gani mimi ambayo mtu akitizama hatohitaji maneno yangu, atakuwa tayari kishamjua Dr. Tamimu nani. Katika picha karibu 100 na 100 na nikakuta picha moja nimepiga msikiti wa Makonde, tumekwenda kwenye maziko kama hivi, msikiti umejaa watu, hakuna nafasi. Tamimu alichagua wapi kukaa kusubiri? Alikwenda kukaa kwenye kizingiti cha msikiti. Nikasema picha hii hakika yeyote yule akitizama itaazia, akimwona Tamimu akaambiwa huyu daktari bingwa wa watoto, atasema hakika huyu alikuwa mtu mzima. Daktari mzima anakwenda kukaa kwenye kizingiti cha msikiti, na angetaka kutumia mbavu aingie ndani, angeingia bila matatizo. Huyu ndiyo Dr. Tamimu. Wakati narusha taazia yangu, rafiki yangu kipenzi Daktari Balozi Ramadhani Kitarandau, na yeye akaletea taazia akisema, Mohamed, tazama taazia hiyo. Ndani nikapata kitu kimoja kilinigusa zaidi. Anasema Tamimu baada ya kumaliza masomo yake Cook Island kule, basi dawa alimwita kwenda kufanya kazi. Anasema miezi 6 tu alikuwa pale New Zealand. Tamimu alijuana na wenyeji wa pale kuliko hata Dr. Dawa ambaye kakaa pale miaka mingi. Huyu ndio Dr. Tamimu. Na nikwambia upande ndege kutoka New Zealand mpaka huku unaweza kutumia zaidi ya masaa 24 kwenye hewani. Fikiria huyu ni kiumbe wa namna gani, amekwenda kwa watu ambao wala si Waislamu, hajakutana nao wakamjua, na leo wote wanampelekea dawa, kumwambia Tamimu amefariki, wote wanampelekea rambirambi za kumpa pole. Wallahi sina la kusema ambalo mimi itashoshoneza nyinyi mumjue, naamini nyote mnamjua Dr. Tamimu. Mimi nimefanya kama kuongeza ziada tu. Huyu ndio Dr. Tamimu. Wamegoma madaktari hapa. Nafungua gazeti la Daily News namuona mbele kabisa ametolewa Dr. Tamimu, yeye hakugoma. Sasa sijui kama ile picha ilikuwa ya kumsifia ama ile picha ilikuwa ya kumfitinisha. Nikamuuliza, Dokta, wenzako wamegoma, mbona wewe hukugoma? Akasema, Mohamed, mimi nigome na mgomea nani? Na ndugu zangu hapa watu wasiojiweza.
Wao wanajua tukienda Muhimbili tutapata tiba, tutakuta Tamimu atatutibia. Leo waje hapa wanikose mimi, mimi nitakuwa na utu gani? Anasema mimi nimekaa hapa wakati wa mgomo, naona wanakuja watu ndani ya magari, wanaambiwa leo hakuna huduma, gari inapigwa reverse, wanakwenda kwenye hoteli zingine. Hawa ndugu zangu watakwenda wapi? Basi mimi lazima nije nifanye kazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.